Gaucho, hii message ni yako mtoto wangu. Ni yako, nimekusikia sana. Na si vibaya kusikia kwa mtu, ni sawa tu. Na kuomba Gaucho, wachana na mambo ya siasa. Wachana na mambo ya kudanganywa. Siku ya 25 nimesikia ni maandamano. Weenda town, shirikiana na wengine, omboleza wale watu wetu walikufa kwa njia ya amani. Mambo ingine ya kudanganywa na wenye siasa, wacha Gaucho. Usijichimbie kaburi. Wewe ni mtoto umelelewa ukiwa na shida. Umeishi hapa tukiona ukiwa na shida. Hivi na unijui. Lakini ukinitafuta utajua unanijua vizuri sana. Kwa hivyo Gaucho, nakuomba, hatutaki mambo mingi. Uombe msamaha, uende usaidiane na wengine. Nao wale unaenda kusaidia wasikuchokose, sababu mtu akiomba msamaha lazima asamehewe. Na msamaha iko. Hata kwa Mungu msamaha iko. Hata si tunakosea Mungu sana, lakini tukimuomba msamaha yeye huwa anatusamea. Kwa hivyo omba msamaha kama huyu mwingine ameomba msamaha. Siku ya 25 wewe enda shirikiana na wengine, endeni muombee hao wasasi, alafu mumalize, mtoke huko muende nyumbani. Utengeneze jina. Usiendelee kuharibu jina wewe. Nairobi ni mbali sana. Na Nairobi ni nchi yetu. Tunaipenda. Na sisi wote ni Wakenya. Hao ni madada zako, hao ni mandugu zako Gen Z. Polisi pia ni mandugu zako, kuna madada zako. Wewe usitumiwe na wanasiasa. Wacha kabisa. Na wanasiasa wale wanatumia watoto wetu, mkome. Mkome kabisa. Hawa watoto tuliwazaa kama jinsi vyenye nyinyi mlizaliwa. Msiwaone hivi mnawatumia tumia tu sababu hawana kazi. Wangekuwa na kazi wangekuwa tu kama nyinyi. Wacheni kutumia watoto wenu nyinyi wanasiasa. Wacheni hiyo tabia. Kenya ni nchi yetu. Kila mtu ana uhuru ya kufanya chenye anataka kuambatana na sheria, kuambatana na katiba. Wache hiyo ujinga mwanasiasa. Enda chukua wako, patia fimbo aende town. Enda chukua wako akimbize watu. Wewe wacha mchezo. Patia hawa vijana kazi. Mwache kutumia vijana ovyo ovyo. Nyinyi wanasiasa, mkishatumia vijana ovyo ovyo, alafu jina inaharibika ati ni Ruto, ni Ruto. Na kumbe hata si Ruto. Shame on you.